Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Tuko katika kipindi cha darsa ya Bulughul Marami, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaenda kusoma hadithi nambari 216 kwa mwendelezo na mfululizo wa darsa zetu hapa hapa Kishki TV. Tuisome hadithi hii ndugu mtazamaji, mimi na wewe, na kisha tutaifafanua insha Allah. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Umar radiyallahu anhu annahu kana yaqul subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Rawahu Muslim bisanadin munqati' wa Daraqutni mawsulan wa huwa mawquf. Wa nahwuhu an Abi Sa'id al-Khudri marfu'an 'inda al-khamsa. Wa fihi wa kana yaqulu ba'da at-takbir a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaytanir rajim min hamazihi wa nafthihi wa nafthihi. Kutoka kwa Umar, Allah muyaradhi, hakika alikuwa akisema subhanaka Allahumma bihamdika, umetakasika ewe Mola wangu na sifa njema ni zako wewe, umekuwa ni mtukufu, limekuwa tukufu jina lako na umekuwa waenzi ufalme wako. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki kinyume na wewe. Amepokea hadithi hii Muslim kwa sanadi munqati, na Daraqutni ni mausula na ni mauquf. Na mfano wa hii iko kwa Abi Sa'id al-Khudri ikiwa ni marufuu inda al-khamsa. Wa fihi wa kana yaqulu ba'da at-takbir, na kunayo alikuwa akisema baada ya kuhirimia a'udhu billahi as-sami'il alimi minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Kuna maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii. Kabla ya kuingia kuyaelezea haya maneno, hukumu ya hadithi, alhadithu sahih. Hadithi iko katika darja la usahihi, haithu rawahu Muslim bi sanadin munqati, amepokea al-Imam Muslim lakini kwa sanadi munqati. Wa Daraqutni mawsulan wa huwa mawquf, Daraqutni amepokea ikiwa ni mausula na ni mawquf. Qala Ibn al-Qayyim fi al-Hadi, Ibn al-Qayyim katika al-Hadi anasema qad sahha anna Umara kana yastaftihu bihi, imesihi kwamba Umar alikuwa anaitumia hii istiftah, wayajharu bihi wa yuallimuhu an-nas, na alikuwa anaidhihirisha akiwafunza watu. Wa huwa bihadha fi hukmi al-marfu, lakini ikiwa ndio Umar alikuwa anaisoma, la shaka ameyasikia maneno haya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au Mtume alimsikia akayakiri kutoka kwake. Kama anna Daraqutni, kama ambavyo Daraqutni rawahu mawsula, imepokea ikiwa ni mawsul. Waqad sahahahu al-Hakim wa Adh-Dhahabi, al-Hakim na Adh-Dhahabi wameisahihisha. Wasaha rafu al-hadithi min iddati turuq, na imesihi pia hadithi ni marufuu kwa turuki nyingi. Fal hadithu sahih, hadithi hukumu yake ni sahih. Amma hadithu Abi Sa'id, ama hadithi ya Abi Sa'id, faqala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi anasema innahu ashharu hadithi fil bab, ni hadithi mashuhuri katika huu mlango. Waqala Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima anasema la na'lamu fi istiftahi subhanaka allahumma bihamdik, hatujui katika istiftahi ya subhanaka allahumma bihamdika khabaran thabitan inda ahli al-ma'rifa bil hadith, habari ambayo ni habari iliyothibiti kwa wanawachuoni wanaotambua hadithi. Wa ahsanu asanidihi hadithu Abi Sa'id, na sanadi iliyo nzuri zaidi ni hadithi ya Abi Sa'id. Walil hadithi shahidun min hadithi Jubair ibn Mut'im, Hadithi hii inayo shahidi nyingine ambayo imepokelewa na Jubair bin Mut'im na amesahihisha Ibn Hibban, na shahidi nyingine na ni hadithi ya Ibn Mas'ud. Sasa turudi katika maana ya maneno yaliyotumika katika hadithi hii. Subhanaka mansubun ala almasdar wa hadhfu wa hudhifa fi'luhu, imeondoshwa fi'li yake, wa huwa usabbih au usabbihuka, wa huwa alamun litasbih, ni alam. Wal alamu la yudhafu illa idha nukira, na alam, ismu alam huwa alifanyiwi idhafa isipokuwa likiwa ni nakira. Wa maanahu tanzihun anin naqais, na kutakasa kunako na mapungufu. Wa bihamdika alwawu lilhali lilatfi aljumla, wau imeelezea hali ya atfi ya sentensi. Sawa qulna idhafatu alhamdi ila alfa'il, mamoja tuseme kuegemeza sifa kwa mtendaji. Walmuradu min alhamdi hanida lazima, ay ila almaf'ul, wa yakunu maanahu sabbahtu multabisan bihamdi lak, nimekutakasa wewe na nimefungamanisha shukurani njema kwako. Wa maana wa bihamdika, maana yake ai anna ma qumtu bihi min at-tasbih, nilichokifanya cha kukutakasa wewe huwa bitaufiqika, ni kwa taufiki ulionipa wewe Allah, wa hidayatuka, na kwa mwongozo wako, yani kwa kuniongoza wewe Allah, wala bihauli wala quwwati, na wala sijafikia kutekeleza hili si kwa ujanja wangu wala kwa hila zangu. Taala taadhama, umekuwa ni mkubwa, wartafa, na umekuwa huko juu, watanzihu amma la yaliqu bijalali, na ametakasika na vile visivyofungamana na utukufu wake. Jadduka bifathi ljim wa tashdidi dal, jadduka ay adhamatuka, ukubwa wako, wa jalalika, na uenzi wako, wa sultanika, na ufalume wako, na wajalalika, na nguvu yako, wa sultanika, na ufalume wako. Arrajim ay almarjumu bitaradi, ni yule aliyofukuzwa au aliyewekwa mbali kwa kufukuzwa. Wallani an rahmatillahi taala, na kulaaniwa na kuwekwa mbali na rahma za Allah tabaraka wa taala. Hamzihi wa huwa aljunun wassarai, unajiepusha kutokamana na uenda wazimu atakao kupatia sheitani na kuangushwa. Alladhi yatari alinsan, yule sheitani anayemvamia binadamu. Nafkhihi biwaswasatihi, kupulizia kwa kukutia wasiwasi, wasiwasi. Bitadhimi nafsihi, kwa kujikuza nafsi yake. Wa taakhiri ghairihi indahu, na kuwabeza wengine kwake yeye. Sheitani ana tabia ya kutia wasiwasi, anakutia hofu kwa kujifanya yeye ni mkubwa na kukufanya wewe ambao anakutia wasiwasi kuwa ni duni kwake. Fayazdarihi, anakuhadaa. Wayataadhamu alaihi, na anajifanya kwamba yeye ni bonge la jitu. Nafthihi, qala Ibn al-Qayyim, maana ya nafthi, anafthu fi'lu sihr, ni kitendo cha uchawi. Wanafathatu hiya, na kupulizia wanavyopulizia wachawi, hiya al-arwah wal anfus, ni roho na nafsi. Lianna taathira sihra inama huwa min jihati al-anfus al-khabitha, ama uchawi huwa inatokana, athari ya uchawi huwa inatokana na upande wa nafsi zilizokuwa chafu, wal arwahu sharira, na roho zilizokuwa zenye shari. Fa idha takayafa nafsu sahir bil khubuthi, itakavyojitengeneza nafsi ya mchawi kwenye uchafu wa shari na kufanya shari, alladhi yuriduhu bil mashuri, anaokusudia kwa anaomwangia, nafakha fi tilka aluqadi, huwa anapulizia kwenye vile vifundo, nafkhan ma'a riq, kupulizia ambako anafungamanisha na cheche za mate. Fayukhriju min nafsihi alkhabitha, anatoa kutoka katika moyo wake mchafu, nafsu mamzuj lishari wal adha, nafsi iliyochanganywa na shari na maudhi. Muqtarinun biriqi almamzuj lidhalika, iliyofungamanishwa na cheche za mate zilizochanganyika. Fayaqau biidhnillahi alkauni alqadari, kinatokea kulingana na kitendo hicho cha mchawi kwa hukumu ya Allah na alivyokadiria Allah, la Shari, na wala si kwa kuwa eti Allah ameamrisha jambo hili. Kwa uchawi ndivyo unavyokuwa unaathiri, unatengenezwa kwa namna hizo za shari, na inatoka katika nafsi yenye shari iliyojaa uchafu, na anafanya kwa namna kama hiyo. Ndugu mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarudi sasa kuja kuielezea ahkamu shar'iyya min adillatiha atafsiriya tulizozipata kupitia hii hadithi ambayo tumeisoma baada ya kufanua maana ya maneno yake neno hadi neno. Na mpenzi mtazamaji, tumerejea tena kwenda katika kuifafanua hii hadithi baada ya mapumziko mafupi. Faida gani tumepata au fiqhi gani tumepata kupitia hii hadithi? Hadha ahadu anwa istiftahat as-sala. Kwanza tunapata kwamba hii ni moja ya aina ya dua za kufungulia swala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha illa ghayruka. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rrajim min hamazihi wa nafthihi wa nafthihi. Qala Ibn al-Qayyim sahha anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana yastaftihu bihi. Imesihi kauli ya kuwa Umar ibn al-Khattab alikuwa anafungulia sala hii. Kana yastaftihu bihi wa yajharu bihi, alikuwa akifungulia sala tena kwa kudhihirisha sauti, liyuallimahu nnas, ili awafunze watu. Na hii wanawachuoni wanasema inafaa kwa kiongozi au imamu aweze kusoma na kuidhihirisha ili maamuma wake waweze kuikariri. Fahuwa fi hukmi almarfu. Hadithi hii au dua hii ambayo alikuwa anaiomba Umar bin al-Khattab, ambao ni sahaba Mtume swalla sallam na ni khalifa wa pili, ina hukumu ya kuwa maneno haya yametoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio ya kuwa eti Umar yeye kayazua yeye mwenyewe katika kinywa chake. Qala al-Albani in isnaduhu sahih. Al-Albani anasema hadithi hii sanadi yake ni sahih. Subhanaka Allahumma unazzihuka amma la yaliqu bika, na kutakasa ewe Allah kwa yale yasiyofungamana na wewe, wa bijalalika, na kwa nguvu zako, ya Rab, e Mola wangu, wama tastahiquhu min at-tanzihu ani naqsi wal aibi, na nakupa sifa zinazostahiki na wewe na kukuepusha na yale ambayo yanakudunisha na kukutia aibu. Wa nasbi subhanaka ala almasdari ay sabbahtuka tasbihan, nimekusabihi wewe kukusabihi. Fawudhi'a subhanaka mawdhi'a tasbihi, imewekwa neno subhanaka kana kwamba ndiyo nimesha kufanyia tasbih. Wa bihamdika hadha aljar wal majrur, neno hili limefanyiwa jar wal majrur, imma muttasilun bi fi'li muqaddar, imeunganishwa na fi'li ambayo imekadiriwa, takunu alba lisababia, inakuwa ba ni sababia, au sifatul masdarin mahdhuf, au sifa ya masdar ambayo imeondoshwa. Almaana ahmuduka, na kuhimidi wewe na kutakasa wewe, ya Rab, ya Mola wangu, uthni alaika, na nakusifu wewe, bima tastahiquhu, kwa sifa zinazostahiki kuwa kwako, minal mahamidi wa thana, katika sifa zilizokuwa njema na zenye kutukuka. Tabaraka smuka, limetakasika jina lako, kathura wa kamula, majina yako ni mengi na yamekamilika, watasa na ni mapana, wa kathurati barakatuhu, na baraka zake zimekuwa ni nyingi. Taala jadduka, taadhama shanuka, imekuwa ukubwa, umekuwa ukubwa jambo lako, wartafa qadruka, na imeenda juu kadari yako au uwezo wako umekuwa ni wa juu. La ilaha illa ghairaka, hapana mola pasaye kuabudiwa kinyume na wewe.
La maabudan bihaqin siwaka, hamna anayestahiki kuabudiwa kinyume na wewe. Fa anta almustahiqu lilibada, wewe ndio unastahiki kuabudiwa. Wahdaka la sharika laka, wewe peke yako na wala huna mshirika. Bima wasafta bihi nafsaka, kwa sifa ulizojisifu wewe kwa nafsi yako, mina sifati alhamida, miongoni mwa sifa zilizokuwa nzuri. Wa bima asdaitahu minan ni'ami aljasima, na yale uliyojiegemezea miongoni mwa neema zilizokuwa kubwa. Qala al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad anasema ana adhhabu ila hadha al-istiftah, mimi napendelea sana dua hii. Falaula anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu fi al-fariida ma fa'ala dhalika Umar, lau asingelikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaisoma dua hii katika faradhi, asingeisoma Umar, wa ukhiruhu wa aqarrahu al-muslimun, na wala wasingeikiri Waislamu. Qala al-Majid wa ghayruhu, amesema huyo al-Majid na wengineo, ikhtarahu Abu Bakr wa Ibn Mas'ud, wameichagua dua hii Abu Bakr na Ibn Mas'ud, wakhtaru haulai wa jahar Umar bihi, wamechagua hawa na ndio maana Umar akaidhihirisha. Yadulu ala annahu al-afdal, na imeonyesha kwamba hii ndiyo bora zaidi. Wa annahu alladhi kana nabii sallallahu alayhi wasallam yudawimu alayhi ghaliban, na hii ndio inawezekana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye ambaye alikuwa anadumu nayo zaidi, ndio maana Umar bin al-Khattab akawa anawafunza watu. Yajuzu al-istiftahu bikulli ma warada wa thabata, inajuzu kuomba dua yoyote ambayo imepokelewa na imethibiti. Qala Sheikhul Islam alistiftahatu athabitatu kulliha saighatun biittifaqi almuslimin, dua za kufungulia swala zilizothibiti zote zinafaa kwa makubaliano ya wanawachuoni. Walam yakun sallallahu alaihi wasallam yudawimu ala istiftahin wahidin qat'an, na hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akidumu na dua moja tu peke yake, bali alikuwa anaomba tofauti tofauti. Wal afdalu an yatiya bil ibadati almutanawwi'a ala wujuhi mutanawwi'a, kilicho bora kwa mja ni kuitekeleza ibada inayoletwa kwa namna mbalimbali, kuileta vile vile kwa namna tofauti tofauti kama ilivyokuja. Kullu naw'in minha ala hidatihi, kila aina akaileta peke yake. Kama ni hii dua ya kufungulia swala ya kwanza ya wajahatu wajhia akaileta kwenye swala hii, na hii subhanaka allahumma bihamdika akaileta katika swala nyingine, na ile allahumma ba'id baina khataaya akaileta katika swala nyingine. Al-isti'adhatu billah ta'ala fi salah sunnatun mandubatu ilaiha, mandubu ilaiha, kujilinda kwa Allah kutokamana na sheitani ni sunna iliyosuniwa kuileta katika swala inda jumhur, kwa kauli za jumhuri ya wanawachuoni. Qala an-Nawawi, al-Imam Nawawi amesema kuhusu hilo, i'lamu anna ta'awudha ba'da du'a al-istiftahi sunna, tambua vyema kumlani sheitani baada ya kuleta dua ya kufungulia swala ni sunna. Wa huwa muqaddamatu lilqiraa, na kumlani sheitani inatangulizwa kabla hujaanza kusoma Qur'an. Qala ta'ala, kwani Allah tabaraka wa taala anatuambia fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim, utakaposoma Qur'ani mlani jilinde kwa Allah kutokamana na sheitani aliyofukuzwa. Inda jumhuri ulama, na hii wa maana, na maana ya hii istihadha inda jumhuri ulama, kwa jopo kubwa la wanachuoni, idha aradta alqira'ata fasta'idh billah, maana yake unapotaka kuanza kusoma Qur'ani mlani kwanza sheitani. Qala Sheikh Taqiyuddin, at-ta'awudhu inda awwali kulli qira'atin min ash-shaytani ar-rajim, kujilinda mwanzoni mwa unapotaka kusoma unatakiwa ujilinde na sheitani. A'udhu billahi maana yake altajiu ila Allah, najiegemeza kwa Allah, wa atasimu bihi, na nataka uokovu wake. Al-lafdhu al-mukhtar lilta'awudh, na matamshi yaliyochaguliwa kujilinda kwa Allah kutokamana na sheitani, a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa ja'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim. Imekuja lafdhi nyingine hiyo, a'udhu billahi sami'il 'alim minash shaitani rrajim. Wala ba'sa bihi lakin al-mashhur al-mukhtar al-awwal, lakini haina ubaya, iliyo mashuhuri na iliyokuwa inapendelewa zaidi ni a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Mina shaitani almutamarridu al-aati ni yule aliyeasi.
Min shayatini aljinni wal ins, katika mashaitani wa kijini na kibinadamu. Arrajimu almarjumu almatrud, yule aliyofukuzwa, walmubad, na aliyowekwa mbali, an rahmatillah, kutokamana na rahma za Allah. Fala tusallituhu alayya, wala usimsalitishie juu yangu, bima yadhuruni, kwa kile ambacho atakifanya kikanidhuru, ima fi dini au diniaya, iwe ni katika dini yangu au dunia yangu. Wala yasuduni an fi'li ma yanfa'uni, wala usimwezeshe huyu sheitani kunizuia kufanya yale ambayo atakaonifaa, fi amri dini, katika mambo yangu ya dini, wa dunia, na katika mambo yangu ya dunia. Kwa hiyo hapa tunapata maana pia sheitani anaweza kukuzuia katika mambo yako ya dunia. Faman istaadha billahi ta'ala faqad awa ila ruknin shadid, aliyemtaka ulinzi wa Allah huyo atakuwa ameegemea katika nguzo iliyo madhubuti. Wa tasama bihauli lahi wa quwwati, na atakuwa ameshikamana na nguvu za Allah na hila zake. Min aduwihi alladhi yuridu qat'ihi an rabbih, kutokana na adui yake ambaye anataka kumzuia au kumtenganisha na adui yake. Wastiqatihi fi mahawi asharri wal halak, na kumwangusha katika dimbwi la shari na kuangamia. Min hamzihi naw'un min aljununi wasar'i ya'tari al-insan, unajilinda kutokamana na wazimu ambao anaweza kukufanyia sheitani ukakufika katika kichwa na akakuambukiza. Fa idha afaqa ada ila aqlihi, atakapoondoka sheitani unarudi katika akili yako ya kawaida. Nafthi huwa sihirul madhmum, nafthi ni kupulizia kwa uchawi uliokatazwa. Waqala Ibn al-Qayyim inda qawlihi ta'ala wa min sharri naffathati fil 'uqad. Ibn al-Qayyim anasema huwa sharru sihr, an-nafathati fil 'uqad ni shari ya uchawi. Fa inna an-nafathati fil 'uqad hunna sawahir, wanaopulizia katika vifundo ni wachawi. Allati yaqudna al-khuyuti, ni wale ambao wanafunga nyuzi au kamba. Wayamfuthuna ala kulli uqadi, na wanapulizia katika kila kifundo. Hata yanaqidu ma yuriduna minasihiri, mpaka kinajifunga na kujitengeneza kile ambacho wanakikusudia katika uchawi. Kwa hiyo nafsi ni kufunga vifundo alafu kisha ukafulizia kwa nafsi chafu ambayo imeenuia ushari kwa yule anayemkusudia kwa kichawi, kama wanavyofanya wanajua wenyewe. Annafathu huwa nafkhu ma'ariq, ni kupulizia lakini unatoa na cheche. Wa huwa duna taful, na hii ni chini ya kutema mate. Fa huwa martabatun baina al-nafkhi wa taful, ni kitu kilicho baina ya kutema mate na kati ya kupuliza. Anafkhatu alkir lianahu yanfukhu fil insan biwaswasatihi, kupuliza kwa sababu anakuwa anampulizia mwanadamu kwa wasiwasi wake. Fayadhumu fi aini nafsihi, anakuwa mkubwa, yani yule sheitani anajitengeneza kuwa ni mkubwa kwenye nafsi ya yule aliyomtishia. Wayahqiru ghairahu indahu, na anakuwa anawadhalilisha wengine kwake yeye na kuwadunisha. Kwa hiyo hii ni maana ya nafkh, na ndivyo wanavyofanya hawa mashayatini. Allah atuweke mbali na wao na atuepushe na shari zao na tuepushe na wasiwasi wao shari zao katika dini na katika dunia na katika nafsi zetu na katika ahali zetu na katika kila tunachokimiliki. Allah atuhifadhi kutokana na shari zao. Allah atubariki katika nafsi zetu na ahali zetu na mali zetu. Allah atubariki katika akili zetu na matendo yetu, na atupe ikhlas katika amal. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nikuage ndugu mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Usiache ku like na kusubscribe channel yako pendwa ya Kishki TV na kutuma linki kwa ndugu na jamaa waweze kupata faida hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.